Mimi naitwa Masudi Abasi Mwanginoni. Nilikuwa kwenye timu ya kampeni ya chama cha ACT Wazalendo toka mwanzo mpaka tumefunga jana saa 12. Na leo tarehe 19 ilikuwa ndio siku ya uchaguzi. Nimekwenda kutimiza kama mwananchi kwenda kupiga kura. Baada ya kupiga kura nikawa nimeondoka maeneo yale. Muda kidogo nikawa narudi na mimi napita naelekea nyumbani, maeneo yale karibu na kupiga kura. Kidogo wakaja watu ambao mimi sikuwatambua kwa pale. Maana walivaa nguo za kiraia tu, walikuwa na mavazi meusi. Walipofika wakaniambia, "Bwana wewe ndio nani?" Nikasema mimi ndio Masudi. Niliposema mimi ndio Masudi, wakasema twende huku. Nikasema wapi? Wakasema twende huku huko chini ya ulinzi. Nikasema kama mimi niko chini ya ulinzi, maana yake sasa tufike kwanza mpaka nani ofisi ya serikali, kwa sababu hapa kituo tunachopigia kura sio mbali na ofisi ya serikali, ili kusudi hata serikali yangu ifahamu kama mimi naelekea wapi. Wakasema twende huku, sisi ni maafisa wa polisi. Tukaondoka. Kufika karibu na nyumbani kwangu, maana kuna njia panda inayokwenda kuunganisha barabara kubwa ya kwenda Katani. Wakanichukua wakaniweka kwenye gari moja nyeupe yenye viti vinavyotazamana. Ninapopelekwa mle ndani, maana yake wakaniambia kaa chini. Ninapokaa chini wakanisukumiza, nikalala kimgongo mgongo. Wakawa wamenikanyaga, nikaanza kupigwa huku na hojiwa. Ehe, haya mambo unayoyafanya wewe unatumwa na nani? Nikisema unatumwa na nani kivipi? Wakisema wewe unatumwa na nani? Maana yake unaonekana wewe pale ndio msumbufu pale kijiji, unatumwa na nani? Kwanza wewe jina lako nani? Nikasema mimi Masudi. Akasema Masudi, twende itafahamika mbele. Tumekwenda sehemu ambayo mimi sikufahamu kwamba tumeishia wapi. Kidogo tukakutana na gari nyingine njiani, nilikuwa nimefungwa na kitambaa cheusi usoni. Tunapofika pale, maana yake ile gari nyingine ambayo tulikuwa tunataka tupishane nayo ikasimama. Tuliposimama pale, maana yake kulikuwa kuna bodaboda nyingi zinapita, wao wakawa wanalaumu kwamba hizi nazo pikipiki kuna nini? Mimi kwa akili yangu nikawa najua kwamba labda baada ya mimi kukamata pale kuna watu wananifuata, lakini wakiamrishwa toka basi wanatoka wanaelekea. Wakabadilika watu ambao nilikuwa nao mle ndani kwenye gari, wakatoka, wakaingia wengine ambao walikuwa kwenye gari nyingine, wakaingia, tukatoka. Tumefika sehemu ambayo mimi sikutambua, ila lakini nikasikia wanasema weka mafuta ya FTC, nikajua hapa tulipo ni sheri. Umeona? Lakini kabla tujafika sheri wakaniambia leo sasa ndio itakuwa mwisho wako. Ufahamu hivyo, leo ndio mwisho wako. Walipojaza mafuta ya FTC tukaondoka moja kwa moja. Mwishoni wakawa wanaulizana wao, huyu mtu mbona hafi au anailizi? Ndipo walipoanza kunipekua, kunitazama. Nilikuwa na hela mfukoni, nilikuwa na ile shahada ile ya kupigia kura, vyote ambavyo vilikuwa mfukoni. Ambacho nilikuwa nimeokoa ni simu. Simu nilimpa mtu kwa sababu ninapokamata pale alisema hii simu bwana mpatie mtu unayemfahamu. Kuna dogo moja anaitwa Seba, nikawa nimemkabidhi ile simu. Nikatoka pale sina simu. Lakini vingine vyote ambavyo nilikuwa navyo mfukoni wakawa wameondoka navyo. Walipoenda kuniacha kule wakawa wanawaambia wale wenye gari, basi ngoja tukampeleke mbele kidogo hapa, nyinyi msiondoke. Mimi yani japo nimepigwa sana, lakini bado nikawa nasikia tu kwamba wanachokizungumza ni nini, kama ni kunimalizia au kufanya nini. Maana yake kwenye mguu wa kulia wa kushoto walikuwa wananipiga shoti huko wananipiga marungu kama hivyo. Walikuwa wananipiga sana. Hapa kwenye mkono hapa walikuwa wananikata na kitu ambacho kama kina inchi kama nani, kama scream sijui kama yani kama XO hivi, wakawa na huku wakawa wananibonda bonda na nani hivi bonda sana yani na vyuma vigumu vile bonda sana. Lakini mwisho wa siku akasema walipokwenda kunitupa kule sasa mbali kidogo na kule ambako walipaki gari, wakawa wanaondoka kwa sababu maeneo yale yalikuwa yana mawe mawe madogo madogo na nyasi ambazo zimekauka. Kwa umbali nikawa nasikia kama watu wanatembea hivi kama wanatoka maeneo yale. Nikabaki kwa muda fulani, ninapokuja kuzinduka nikakuta huyu